Analeta haki na kunyonga. Kama wananyongaga kwa kweli, namuomba tu Yesu nisaidie dakika 5 tu nikamnyonge. Kwa toba ni kupata akili. Nataka nikwambie, bila kupata akili hatutatoka kwenye dhambi. Nakwambia ukweli. Fikiria binti yangu uko hapa hujaolewa. Kila mwanaume anakuja kutongoza unalala naye. Wewe ukija kuolewa si scraper wewe. Umekuwa scraper eti wewe. Maana nakwambia ukweli, scraper. Tuambiane tu ukweli, umekuwa scraper. Sasa wewe fikiria, imepita Fuso hapo, imepita Scania hapo, unakuja kuolewa na taksi. Hii kuna ndoa hapo? Sio unakuja kwenye maombi, jamani ndoa yangu ina shida. Haina shida. Mungu alikuumbia teksi yako safi. Wewe umeenda kuingiza Scania. Hata taksi ya watu itakaa wapi? Toba ni kupata nini? Hey! Toba ni kupata akili. Mnafanya mpaka naongea upuzi. Lakini toba ni kupata akili. Bila kupata akili dhambi hatuachi. Kweli dhambi hatuachi. Hata kwenye biashara zetu. Kuna mambo tunafanya ambayo yanafunga hata baraka zetu. Unakuta mtu anaiba kidogo tu eti. Mwingine kwenye mezani ameweka sumaku pale. Ukiangalia kitu anachokiiba hata 500 haifiki. Nataka nikwambie ukweli, hata 500 haifiki hicho kitu anachoiba hapo. Lakini hajui kwamba anajitafutia tu laana pale kwa wizi anaofanya. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Ni kweli utapata hela, lakini hela ambayo itakuletea huzuni haina maana kabisa kwenye maisha. Haina maana, haina baraka. Kwa hiyo ukishajua hilo, ndio hatua ya kwanza ya kutoka kwenye hiyo dhambi. Ni kupata nini wapendwa? Akili. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui tunaeleweka vizuri. Kanisa linafundisha hivi. Angalia katekisimu. Ukipata katekisimu aseme kidogo. Katekisimu namba 1430 nitasoma na 1431. Inaeleza vizuri katekisimu hapo. Hichi ninachosema hapa. Katekisimu namba 1430 na 1431. Sikiliza, inasema hivi. Kama ilivyoandikwa kwa manabii, wito wa Yesu wa uongofu na wa toba haulengi kwanza kazi za nje, gunia na majivu, kufunga na kujitesa, bali uongofu wa moyo. Unasikia mpendwa eh? Anasema kama ilivyo kwa manabii, wito wa Yesu wa uongofu na wa toba haulengi kwanza kazi za nini wapendwa? Za nje. Toba yetu tunayoifanya hailengi kwanza kazi ya nini wapendwa? Anasema gunia na majivu, kufunga na kujitesa, bali uongofu wa moyo, uongofu wa ndani. Bila uongofu wa namna hiyo, matendo yote ya toba hayana nguvu na ni madanganyifu. Kinyume chake, uongofu wa ndani husukumwa kuonyesha ishara zinazoonekana, vitendo vya mwili na kazi ya toba. Haleluya, haleluya. Toba inalenga kwanza wokovu wa wapi wapendwa? Wa ndani. Unajua mimi niliwahi kujiuliza siku moja. Nilikuwa parokia fulani mwaka fulani, kipindi cha Kwaresima, Jumatano ya Majivu ilinikuta kule. Niko kwenye semina. Sasa mwenyekiti wa parokia akapewa aseme neno. Mwenyekiti kweli alisema maneno mazuri. Mungu ambariki yule baba mwenyekiti. Akasema, wapendwa wa Kristo wenzangu, tumeanza sasa kipindi cha toba. Kwa hiyo tunaomba kuanzia leo yule anayekunywa bia 5 kunywa hata 2. Kama hailengi kazi ya nini wapendwa? Gunia na majivu, kufunga na kujitesa. Anasema hivi, tunapotenda haya ya nje, kama uongofu wa moyo haujatokea, matendo yote ya toba ni madanganyifu. Ni nini wapendwa? Tunajidanganya. Anasema toba inaanzia kwanza wapi? Ndani. Mimi naamini kipindi cha Kwaresima kingekuwa ni kipindi ambacho Wakatoliki ambao hawana ndoa wanaenda kuandikisha ndoa kanisani. Ni kipindi ambacho wale waliokuwa wako kwenye ndoa zao wanarudi kwenye ndoa zao. Ni kipindi ambacho wale waliokuwa wanatambika wanaacha matambiko. Ni kipindi cha mabadiliko.
Amen.
Tunafanya hivyo kweli? Inakuja Kwaresima, inakuja nyingine. Tunabaki vile vile. Vile vile. Sasa inatusaidia nini hiyo toba? Halo? Inaendelea kusema toba ya ndani ni kuelekeza upya kabisa maisha yote. Unasikia wapendwa? Sasa Yote. Sasa ni kurudi kufanyaje wapendwa? Ni kurudi uongofu kwa Mungu kwa moyo wote. Anasema mwisho wa dhambi ni mwisho wa nini wapendwa? Sasa ni kugeukia mbali na uovu na kuyachukia matendo maovu tuliyoyatenda. Wakati huo huo ni kuwa na azimio la kubadili maisha kwa tumaini la huruma ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kuwa na azimio la kubadili nini wapendwa? Kumbe toba inatakiwa maisha yetu yote yabadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe toba inamaanisha kubadili maisha yetu kwa undani hadi ule utu wa ndani unabadilika kutoka kwenye kiini cha uhai wetu. Tunapomfuata Yesu anatufanya upya. Anatufanya nini wapendwa? Huku akitupa neema ya kuishi kama yeye. Hii ni toba ya kibiblia. Ni hatua ya kuumbwa upya katika Kristo, ukiangaza wema na asili ya Mungu kwa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuwezi kuaibika. Mwambie mwenzako hatuwezi kuaibika. Hatuwezi kufanyaje? Kwa ajili yake. Ni lazima wanaotafuta na wanaojiita waamini wajue haya. Kuishi kwenye dhambi ni kuaibika. Ni nini wapendwa? Ni aibu. Kwamba toba inarudisha ufalme wa mbinguni ili uwe hapa. Toba inarudisha ufalme wa mbinguni ili uwe hapa ulimwenguni, ili uwe mfumo wa maisha ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tunapoingia kwenye toba ya kweli, sema ehe, inarudisha ndani yetu ufalme wa. Angalia Mathayo sura ya 6 aya 33. Mathayo sura ya 6 aya 33. Alafu nitasoma Mathayo sura ya 4 aya 17. Nikulinganishia haya mawili hapa ya kusaidia. Mathayo 6:33. Mathayo 4:17. Injili ya Mathayo inasema hivi: basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Haleluya, haleluya. Anasema tutafute kwanza nini wapendwa? Ufalme wake na nini? Na haki yake, nayo yote mengine yote tutafanyaje? Hivi unaelewa maana yake? Tunapomtafuta Mungu kwa moyo wa kweli, haya ya ndoa yako kupona, hiyo sio kazi yako. Ya kubarikiwa, hiyo sio kazi. Yaani hayo ni ya ziada ambayo Mungu atafanyaje? Atafanya. Halo? Mathayo 4:17 inasema hivi. Tunautafuta ufalme wa Mungu, inasema hivi. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Wapendwa, kutubu maana yake ni kubadilisha mtazamo wako wa fikra. Lazima ujue mfumo wa ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kubadilisha mtazamo wako wa nini? Wa fikra. Yaani ndio ile kupata akili. Na lazima kujua mfumo wa nani? Wa ufalme wa Mungu. Mathayo 6 aya 9 na ya 10. Mathayo 6 aya 6 na ya 10 inasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Haleluya, haleluya. Yaani Mungu anataka kile kinachofanyika mbinguni kifanyike pia kwetu. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kwa kumbe toba inarejesha ufalme wa nini wapendwa? Wa mbinguni. Yaani toba inarejesha zile neema zote ambazo tulifanyaje? Tumezipoteza. Neno la Mungu linatualika leo. Angalia Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 16. Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 16. Na ndio kazi tunaenda kufanya leo hapa. Yaani leo tutaomba hapa mpaka makao yatoke. Lazima tutoke huko. Haleluya, haleluya. Lazima turejee pale Mungu alikokusudia. Tutaomba toba hapa, tukimaliza toba tutayadai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ambao tutapata nafasi ya kuungama, tukaungame vizuri. Tuendelee kuungama taratibu taratibu kadri siku zinaenda. Ili somo la Jumatano ijayo ni la kutupeleka pale ambako tulipopoteza. Inasema hivi, Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 16. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kwa baba yule siku ya pili akaja tena. Karibia wiki anakuja, sasa akabadilisha mfumo wa kula, kwa hiyo ndo akaanza kula hapa. Lakini ameenda wiki mbili wiki tatu akamsemesha yule dada, wakakaa wakaongea wakakubaliana. Huwezi amini wapendwa, wamekuja kufunga bonge moja la harusi. Na sasa hivi maisha yake ni mazuri kuliko yale ya kwanza. Haleluya, haleluya. Lakini yamekuwa mazuri baada ya kukubali kuacha nini? Dhambi. Kumbe si kwamba Mungu hakutaka kumbariki.
Baraka zake. Saa nyingine dhambi, kwa zile baraka tunazopata kwenye dhambi tunaridhika nazo, lakini zile ni za muda. Nataka nikwambie mama, hazitakaa muda mrefu. Ni heri uchukue ya Mungu hata kama ni ya 500, lakini nataka nikwambie hautapungukiwa hata mara moja. Haleluya, haleluya. Kwa dada yule mpaka leo ana maisha mazuri kweli kweli kuliko yale ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikubali. Nataka niseme nini? Kama tumedhamiria kuacha maisha ya dhambi, oh, usiwe na wasiwasi na huyu Mungu tunayemwabudu. Atakutoa hapo, atakupeleka mahali pengine. Haleluya. Kwa nini anasema mwenyewe hapa? Anasema hivi. Anasema na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Haleluya, haleluya. Kumbe tunapokubali kufanya mabadiliko, sio tu Mungu anaturehemu. Sikiliza, kwanza anasema atasikiliza maombi yako. Mwambie jirani yako, Mungu atasikiliza maombi yako. Atafanyaje wapendwa?